Ina pesa za kutosha kwa ajili ya mkopo huo, na mkopo huo ni unarudisha kile kiasi ulichokopa, hauna riba.
Hauna riba.
Kwa hiyo undeni kikundi ili mpate uhalali, lakini pia mpate na pesa za kununua mizinga. Na huku mna mbao nyingi sana, mabanzi ni mengi. Kwa hiyo kazi yenu itakuwa ni nyepesi, lakini pia mtakuwa mmemrahisishia muhifadhi kwamba ninyi ni watu ambao mko pamoja na mnaotambulika na muhifadhi. Sawa sawa? Pesa ziko pale, kwa nini mnaogopa kuzichukua?
Hao hawajui labda utaratibu.
Undeni kikundi chenu. Bibi Maendeleo wa kata yupo?
Hawana.
Hamna.
Basi hawajui tu namna
Kata haina bibi maendeleo.
basi lichukue
Sasa hilo na alichukua, anakuja mwenyewe afisa maendeleo wa wilaya hapa awafundishe nini cha kufanya.
awafundishe.
Na muunde kikundi chenu, vijana mpo, kina mama mpo, watu wenye ulemavu mpo, mkachukue zile hela. Mkishapewa hiyo elimu, mkishaunda hicho kikundi, na mimi mheshimiwa diwani nipate taarifa kwamba kikundi kimeshaundwa na wameshapeleka rasimu yao kule kwa afisa maendeleo, ili tujue hizo pesa zinatoka lini, muendelee na hiyo kazi mliodhamiria. Nimekuja kwa ajili ya swala tu moja la mazingira. Tunapoelekea tunaelekea kwenye kilimo, na ndio hasa huko tunapochoma na nyumba zetu. Nashukuru huku nimeona nyumba nyingi sio za nyasi, lakini tunasafisha mashamba yetu. Mara nyingi huwa tuna kazi ya kuchoma, lakini sio tu mashamba, hata kwenye miti, yale matawi matawi yaliyokauka huko, ukishavuna miti unachoma, lakini unachoma na zile zingine ambao ulikuwa hutakiwi kuchoma kwa sababu bado haijafikia umri wa kuvuna. Lakini pia eneo lingine ni eneo la kuvuna miti ambayo haijafikia umri wa kuvuna. Afisa misitu yuko hapa anasikia hilo, tutaenda kulifanyia kazi na tutakuja. Hatujaja huku kukaa kule Itumba, tumekuja huku kufanya kazi. Tutakuja kama tulivyotembea leo huko msituni, tutakuja tena.